Amani ya Kristo Yesu tena iwe nanyi popote mlipo. Ni wakati mwingine tena tunaenda kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo tutapata kujifunza kutoka kwa kitabu cha Hosea. Hii ni Hosea 14, nisome kuanzia mstari wa 9. Inasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu. Ni nani aliye na hekima, naye atafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara, naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasi wataanguka ndani yake. Ukweli ni kwamba huo ndio ujumbe mfupi tu wa siku ya leo, ambapo neno la Mungu linatufundisha kwamba ni nani aliye na hekima, ni nani aliye na busara ya neno la Mungu, sio ya biashara, sio ya kuishi katika maisha ya hapa na pale ya kisiasa na mambo mengine, sio hayo. Nani aliye na busara ya kuishi katika neno la Mungu, kulingana na neno la Mungu? Busara ni nini? Hekima ni nini? Ni nani aliye tayari kulete watu pamoja? Nani ambaye katika mawazo yake angetamani kuona kila mtu akiishi vizuri, at least hata kama si vizuri sana, iwe kwamba katika nchi yetu ya Kenya hakuna mtu analala bila kukula, hakuna mtoto akosi kwenda shuleni, hakuna mtu anakosa nguo mpaka inaenda kushonwa. Ndio huwezi maliza maskini wote hata kulingana na Biblia, lakini ukweli ni kwamba haifai iwe katikati yetu, baina yetu, kuna mtu hajui leo jioni atakula nini. Asubuhi kunapokuja hajui ataanzaje. Haifai iwe hivyo. Na iwe pia kuna sehemu nyingine, mtu mwingine chakula ambayo ilipikwa masaa 4 yaliyopita hawezi tumia, hiyo imeharibika, na sio kwamba ataipeana kwa watu wanahitaji, itupwe, na hata hana mawazo kama kuna watu hawana. Kwa hivyo huyo mtu ambaye hana hekima ya Mungu awe na mipangilio kama hiyo kwamba tutamalizaje ufukara, umaskini katika nchi yetu. Kwa hivyo sitakuwa mrefu wa mazungumzo, bali kwa maneno hayo machache nimesema yametoka kitabu cha Hosea 14 kuanzia namba 8. Ni kwamba ni nani aliye na hekima, nani aliye na busara, kwani atatembea katika njia za Bwana. Na wale ambao wanaasi amani, wanaasi maendeleo, wataanguka. Kwa hivyo tujitahidi, kaka zangu, dada zangu, popote mlipo, mnaponisikiza, kuwa msaada kwa mtu. Usiende kusaidia jamii nzima, kijiji kizima, ploti mzima. Saidia tu mtu mmoja kutoka kwa roho yako, sio kwamba iwe ni tangazo tena. Amani ya Kristo iwe nanyi, kwani anatupenda sana, na hekima hii yeye ndiye ameniruhusu niiseme, sio kwamba mimi ninayo. Mimi ni chombo tu, nimetumika. Amani ya Kristo iwe nanyi.